Kaunti ndogo ya Masaba Kusini, kaunti ya Kisii, wanataka soko la kisasa la Kiamokama ambalo lilijengwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita kuanza kutumika. Wafanyabiashara hao wameomba Rais William Ruto kuwafungulia soko hilo ili waweze kuanza kulitumia, wakihoji biashara yao inaathirika soko hilo likiendelea kufungwa. Ebi Kadenyi na mengi zaidi.
Wafanyabiashara wa wadi ya Kiamokama, kaunti ya Kisii, leo hii walijitokeza kuelezea malalamishi yao. Wafanyabiashara hao walielezea kuwa soko la kisasa la Kiamokama lililojengwa mwaka wa 2009 lilifaa kuwasaidia, lakini bado halijaanza kutumika licha ya soko hilo kuweka vifaa vinavyohitajika. Katibu wa kamati ya soko hilo Geoffrey Nyansani alielezea kuwa maafisa wa utozaji ushuru walikusanya ushuru kutoka kwa wafanyabiashara hao licha ya wao kuwa na changamoto nyingi.
Hapa Kiamokama tunaona watosha ushuru wako hapa kila siku wanatosha ushuru, lakini ni kwamba hatujaiona kaunti yetu ya Kisii ikitusaidia hapa Kiamokama yetu. Kwa hivyo tunaomba tafadhali, sisi pia ni watoaji ushuru. Kwa ile ushuru yenye tunatoa, tunaomba tuwekewe mataa, tunaomba soko yetu ifunguliwe, tunaomba pia Park Street. Hatuna Park Street kwa hii mji yetu ya Kiamokama.
Mwenyekiti wa kamati ya soko hilo Mageto Okayo aidha alitoa wito kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwaruhusu wauze mazao yao nje ya soko kila Jumanne na Ijumaa, huku akielezea kuwa jambo hilo litawasaidia angalau waweze kupata pesa za kujikimu.
Ni 15 years sasa na hakuna kitu imetusaidia, tunaiona tu. Cold storage imejengwa hapa, hiyo tunaongojea president atakuja atufungulie.
Mfanyabiashara mmoja Alice Nyanchama alidai kuwa wanaendelea kupata hasara kwa kuwa hawana pahali pa kuweka mboga ambazo zinaharibika haraka, huku akielezea kuwa iwapo serikali itasaidia itawawezesha kuhifadhi mapato ya ziada.
Mpaka saa hizi tujai kuona hiyo mabadiliko, tunahangaika na Kiamokama ndio kubwa tuko nayo. Soko tunaenda Taracha, tunaenda Keumbu, na hapa katikati tuko na factory ya mboga na ya ndizi tuko nayo na avocado tuko nayo. Sasa tunanunua avocado gunia wanatunyang'anya na shilingi 500 gunia inawekwa kiremba.
Ebi Kadenyi, runinga ya Look Up.